Mpenzi, naomba nikusalimie asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Natumai Mungu amekulinda vyema na ametuongoza usiku wote. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kuamka unajua si kutokana na sisi, bali ni Mungu mwenyewe. Manake hata vile tulivyolala na vile tulivyoamka, ni kweli hakuna lolote ambalo tumefanya. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni asubuhi ingine njema ambao tumekutana ili tuweze kubarikiwa kabla ya kuanza shughuli za siku, manake hakuna jambo nzuri kama kuanza siku na Mungu. Tutakuwa tunaangalia juma hili nzima jinsi ya tunapoenda sana sana kupeleka habari njema, sana sana mahali ambapo tunapoenda Mungu anatarajia pia tumweke awe pamoja nasi. Kwa hivyo karibu mahali popote ulipo. Labda unajiuliza huyu mchungaji ametoka wapi? Mimi ni mchungaji hapa Nairobi na majina yangu kamili ni Pastor James Kimathi. Nashukuru kwa kushirikiana nawe na ninakuomba tuweze kuendelea na kubarikiwa pamoja, nikikutakia baraka tele siku ya leo na jumba nzima. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa nafasi njema. Asante kwa mtazamaji wangu ambaye umemwandaa na ukamwamsha vizuri. Asante Mungu kwa baraka zako. Tunakuomba tunapoangalia neno tu dakika chache, Baba uweze kuwa pamoja nasi na hali zozote ambazo mtazamaji wangu anaweza kuwa anakutana nazo ngumu. Baba, naomba ukakutane nazo kwa sababu ni Mungu. Mapenzi yako yafanyike kupitia Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asante. Baada ya maombi naomba tuingie katika kipindi yetu ya ibada ya asubuhi na kichwa chetu ambacho kinatuongoza juma nzima ni Nitakwenda, ndio Kiswahili hiyo, lakini wale wanaelewa kimombo kidogo wanasema I will go. I will go, ukiweka Kiswahili unaweza sema nitakwenda, nitaenda, yote ile ambayo bora tu ielewe. Nitakwenda ni kumaanisha hata hivi najua unajipanga kuondoka kwenda mahali, pengine kazini, pengine shuleni, kuna wale wanaenda sokoni. Kila mmoja najua asubuhi hii anajipanga kwenda mahali. Lakini katika Injili tunakwenda, tunaitwa na Mungu twende mahali popote tupeleke habari njema. Kwa hivyo natumai somo hili la kuwa na maana tu si kwa maisha yako ya kawaida tu, bali katika safari hii ya mbinguni. Unapoenda wewe umeshajitoa kwenda, na unapojitoa kwenda unaenda na nani? Unaona, ni vizuri uweze kuelewa ya kwamba Mungu anahitaji sana uweze kwenda kupeleka habari njema, uweze kwenda upelekee watu habari aliyokutuma nayo, lakini pia anahitaji uweze kuandamana pamoja naye. Na ninataka nikuhakikishie baraka ziki ya leo na wiki nzima na katika maisha yako, bora tu umweke Mungu hawe sehemu yako, ama kwa lugha nyingine umweke Mungu hawe nafasi ya kwanza. Tunasema na kimombo awe priority. Awe priority katika maisha yako. Basi nitakwenda ama nitaenda, wewe weka yote ile. Unajua Kiswahili tunakielewa, inategemea umetoka wapi Kenya. Ukienda ndugu zetu kule upande wa Leki wako na vile wanaweka hapa kwa mlima, kwa sababu mimi ni mtu wa kutoka kwa mlima, kuna vile unaweka. Sasa weka we bora utoshe. Lakini kwa sasa wacha tuweke nitakwenda, ama na kimombo I will go. Now sasa hiyo ndio itakuwa inatuongoza kwa wiki nzima, lakini nitakuwa ninavivunja vunja katika vipengele vile ambavyo tunaita subtopics ili iweze kutuongoza. Na asubuhi ya leo ile ambayo inatuongoza inasema hivi na Kiswahili: kama ndivyo ilivyo basi nitakwenda. Basi kama ndivyo ilivyo basi nitakwenda. Na kimombo inasema if this is the case then I will go. Now ukiangalia kulingana na hii kichwa peke yake, kuna mambo ambao pengine huko unataka kwenda, lakini kwa sababu kuna vitu umeelezwa ukaambiwa ukasema basi kama ni hivyo nitakwenda. Ninajua siku hizi unaona unaenda hata mahali wasichana wako wanachumbiana na vijana. Unaona msichana anaangalia kijana, anamcheki anamcheki anamcheki, lakini kijana anakuja, wanasema siku hizi anauza mistari. Akiuza mistari, kijana sasa anakuja na kujibamba, anamwambia mimi unajua kwetu sisi tuko na gari mbili. Bila unaniona hapa usione ati sura ni nakaa namna hiyo, tuko na gari mbili. Na pia mimi nimesoma soma, nimeenda mpaka nikapata degree na niko pia na masters. Oh, Dende anasema oh, yes, niko hivyo. Pia niko na plan ya kwenda Amerika mwezi huo mwingine. Ai! Ndio msichana sasa anageuka anasema kama ni hivyo basi Mimi nimeingia box, nimekubali. Kama ni hivyo nitakwenda. Unaona, ni mpaka kuwe na mambo fulani ili ukubali kwenda. Sasa katika Injili pia tuko na hii. Kitabu ni Mwanzo 12 mstari wake wa kwanza inasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kwa kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe huwe baraka, nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Habari nzuri hii. Abrahamu aliitwa na Mungu bila kujua anaenda wapi. Alipoitwa akakubali, kwa sababu Mungu alimwekea ahadi fulani. Mungu akamwambia Abrahamu, ninakuita, ninakuambia uende nchi ambayo huijui, lakini mimi Mungu nitajua na nitakayo kuonyesha. Utakapoenda kulikuwa na mambo kadhaa. Mungu hakuiti hivi hivi, ndugu yangu, dada yangu. Anakuita na anakuhakikishia. Jambo la kwanza akamwambia, utakapoenda mimi Mungu nitakufanya uwe taifa kubwa. Jambo la pili, mtu akitaka kubarikiwa, sasa kutoka hapa mpaka mahali utaenda, mtu akitaka kubarikiwa, kile atafanya Abrahamu ni kukubariki. Unaona jambo nzuri hiyo. Then kama kuna mtu hataki baraka, ajaribu hii ingine, akulani, laana itakuwa automatic kwake. Kwa hivyo unaona Abrahamu kwa sababu ya haya na kufika mpaka hapa, mtazamaji, Abrahamu hakuwa amejaliwa na mtoto kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na kutokuwa na mtoto, Biblia inatuonyesha, tumesoma hadithi tu, si ajali, ni kitu ambacho kinafanyika kwa sababu mengi yanafanyika kwa sababu ya mapenzi na pia utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Abrahamu akachukua hatua ya imani, akamwamini Mwenyezi Mungu, akamkubali na akaamua ataenda. Nataka kusema nini mtazamaji asubuhi ya leo? Vizuri, unapoamua kwenda, unapoamua kupeleka habari njema mahali ambapo utakuwa sokoni, mahali ambapo uko kazini kwa ofisi, mahali ambapo unasomea, kama wewe ni mwanafunzi, nataka nikuhakikishie kama utakubali kuendeshana na Mungu na pia uko pale kwa sababu ya kumuinua Yesu Kristo, nikuhakikishie Mungu anasema yeye ako pamoja nawe, na yeye yote atakaye kubariki Mungu atambariki. Na ukiona, kwa sababu siku hizi kumejaa madharau mengi, watu wa Mungu waheshimiwe, mimi nikiwa mmoja wao, lakini hiyo isitujalishe. Bora wewe umesimama na neno la Mungu, umesimama na Yesu mwenyewe, amri za Mungu unazitunza, yani uko katika njia za Mungu. Nikuhakikishie Mungu anasema asubuhi ya leo atakuwa pamoja nawe. Mungu baraka nyingi ambazo amezinena kwa watu wote ambao watakao kubali kwenda. Wakristo tujue hivi. Wakristo katika dunia tumepewa ile ambayo inaitwa na kimombo privilege ama kupendelewa, favor, ya kwamba Mungu ametupatia habari njema mahali popote ambapo tunapoenda tupeleke ile habari njema. Kumbuka tumesema kichwa yetu ya mahubiri ya leo ama wazo la leo ni kwamba kama ndivyo ilivyo basi nitakwenda. Kama Mungu mimi nikienda ndio nitabarikiwa. Kama Mungu nikienda ndio nitafanyika taifa kubwa. Kama Mungu nikienda ndio utakuwa pamoja nami, basi nitakwenda. Na asubuhi ya leo naomba tufanye uamuzi wiki nzima, mwezi huu na mwaka, kwa sababu bado kungali mbichi, ndio tuko mwezi wa pili. Naomba tuweze kufanya uamuzi ya kwamba basi kama Mungu utakuwa pamoja nasi, kama Mungu utanibariki, kama Mungu utalaani watakao jaribu kunilahani, basi mimi nitakwenda. Na nikwambie asubuhi ya leo mtazamaji, mahali popote unajiona huko, haijalishi ni hapo kwa mtaa, haijalishi wewe ni mama wale ambao unabaki hapo nyumbani unafua nguo, unatunza watoto, mahali popote ulipo, mahali popote ulipo, ni Mungu anakuhitaji uende pale upeleke habari njema. Na habari njema inaweza pelekwa kwa mtu yeyote, hata watoto. Mama uko hapo leo, fundisha mtoto kitu fulani. Hata kama ni wale wandogo wa miaka 3, wale ambao ni wamefika miaka 4, muonyeshe, hata kama ni zile picha za uumbaji peke yake. Mimi niko na kijana wangu mdogo wa miaka 3 saizi na nusu. Vitabu vyao vya kusoma ni vile ambavyo vinaitwa beginners. Beginners sana sana hawaweki mambo mengi, wanaweka tu picha kama siku ya kwanza Mungu akaumba mwangaza, hiyo ingine akaumba nyota, mwezi, picha tu ndio zimechorwa, hiyo ingine wanyama. Sasa hiyo ndio tunasoma na yeye, ninamwambia hapa ni Mungu aliumba, alafu ninampointia mbingu yenyewe. Kwa hivyo kila mtu anaweza kupeleka habari njema. Uko na majirani hapo, wengine wako pande, wengine wako pande. Wacha wajue ya kwamba kuna Mungu amekutuma hapo hapo. Kama mama ama ndugu umeenda sokoni, hakikisha kwamba Mungu wako pale umepeleka habari njema ulio nayo. Sasa unaona kuna changamoto, ni mpaka jambo la kwanza uweze hapo kuwa nyumbani umejipanga, usome neno, uwe na kitu ya kutoka nje kwenda nayo. Manake ukipeleka kitu ni mpaka uwe nayo. Kwa hivyo huyo Yesu ndivyo anavyotuhitaji hivyo. Fungu la pili ambalo tutakaloliona asubuhi ya leo, mtazamaji, naamini uko na Biblia yako pale, ni Isaia 57. Nitasoma tu mstari wake wa 7 ili tuendelee kubarikiwa. Kumbuka kichwa chetu ni kwamba kama ndivyo ilivyo basi nitakwenda. Haya, mstari wa 7, Isaia 57. Isaia 57 inasema hivi. Naangalia fungu hapa, asante, nimelipata. Ukiangalia fungu lake la 7 linasema umeweka kitanda samani ni 52, karibu ni 52, mstari wa 7 inasema jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni Mungu wako amiliki. Wow, mambo ya ajabu. Miguu imebarikiwa. Ni Mungu anasema ukiamua kwenda na utumie miguu yako. Of course hata kama utaenda na gari, si ni miguu itatumika kuendesha hiyo gari. Although siku ya leo tunaendesha na mguu mmoja, lakini ukiweza kuchanganya miguu, lakini imetajwa miguu. Of course huwezi ukaacha mguu mmoja nyumbani, sawa eh? So hata kama ni gari, kama ni pikipiki, hata kama ni baiskeli, uko na miguu. Ujue hiyo miguu kama lengo lako umeamka asubuhi, ukaomba Mungu, ukasoma neno na ukaambia Mungu nitumie mahali fulani kupeleka habari njema. I want to tell you, ninataka nikuhakikishie kwamba kulingana na Biblia inasema yeye atangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni Mungu wako hanamiliki. Miguu hiyo imebarikiwa, ambayo inaleta habari njema. Wacha nikwambie ndugu yangu na dada yangu, leo watu unaona bila unaenda kwa ofisi ama unaenda wapi, watu wamepitia mambo. Hakuna manyumba kwa hii, hakuna amani kwa hizi manyumba. Watu wanapitia matatizo. Labda mahali unaenda wewe umelala na amani, kuna mtu mke na mume hawaonani, wanalala mtu kona hii mwingine kona hii. Kuna watu ninajua kwa nyumba leo wamezungumziana na SMS peke yake, na wewe unaenda hapo. Ukienda hapo wewe lete amani. Amani inaletwa na nini dunia? Hakuna kitu kingine, ni wapelekee Yesu. Yesu naye unampeleka nini? Ni maneno yako yajawe neema na neno la Mungu. Mahali popote utakuwa, kama ni mama pale nyumbani, bila watoto wameamuka, wengine wameamuka na stress kama wanaenda kufanya mtihani ama mambo mengine, uanza kutangaza habari njema ya amani pale hata kwa nyumba yako. Amani, amani ijae pale. Na mzee, wewe uko pale, wewe ndiye kichwa cha nyumba, hakikisha pamoja na pale nyumbani ndio kanisa ya kwanza inaanza. Tutangaze habari njema. Na vijana na nyinyi mle ambao mko Manisoro, nyinyi msijali, nilikuwa hapo najua vile kunakaa. So vile mnafanya, mnajipanga hapo nyinyi wenyewe. Ongeanga. Watu nitakuja kuwafundisha hii wiki. Unakaa kiimani kiimani. Ongea na watu hapo kwa sababu watu watakuja. Kama unatarajia kuoa ama kuolewa, ongea kama unaongea na mke wako hapo. Sema mke wangu, wacha tuombe. Ukiwa hapo soma, tangaza amani. Mke wangu tunaomba. Ni mtu wa kuwa na imani. Nitakuja kuonyesha hivyo vijana. Ni rahisi. Watoto, ambia watoto tuombe. Na wewe pia msichana, usikae hivi ati sasa kwa sababu uko peke yako ati sasa ni kasimu, ni sijui ni nini, ukinaruka WhatsApp, unakuja Facebook, anza maisha na neno la Mungu. Ndio mahali popote utakapoenda upeleke habari njema. Na Mungu amesema baraka anakuhakikishia utazipata. Now, tukiangalia hilo fungu peke yake tumesoma na kichwa chake ikiwa nitakwenda. Ni vizuri kujua dunia hii pasipokuwa na Mungu. Ukiamua kwenda hatua yote, hata kama ni kupanda gari, kama ni kupanda ndege, chochote ambacho mahali popote unapoenda, ni kuhakikishie Tunahitaji Mungu siku za leo. Yaani siku hizi za leo dunia imeharibika. Isipokuwa tu ni Mungu atusaidie. Na ndio tunasoma hakikisho hizi na ahadi Mungu ametuwekea. Kutoka hata kwenda bila Mungu ni mimi nikwambia ni hatari. Ni hatari kabisa. Kwa sababu hata kuna wengi walitoka jana na hawakurudi. Sisi naamini mimi na wewe tutatoka leo na tutarudi. Naamini hivyo. Kwa sababu gani? Tuko na injili, tuko na habari ambapo tumebeba. Nenda tusifikie watu wote leo. Mungu atatupatia another chance, another privilege ya kupeleka siku hiyo ingine. Ni neema kubwa. Watu wengine, wacha nikwambie ndugu na dada yangu, Mungu ametuweka tu kwa sababu kuna injili ambayo tuko nayo. Kuna wengine wamewekwa ili wangojee kile ambacho tumebeba sisi. Hakuna, mimi sioni sababu ingine Mungu ametuweka, sioni. Mimi najua mimi na wewe kama tumebeba habari njema, Mungu ametuweka tuende tupeleke habari njema. Nao hao wengine wamepewa chance na opportunity na Mungu ya kungojea kile tunawaletea. Sasa unaona vile tunaweza leta ajali kama hatupeleki habari njema. Kwa hivyo uko na miguu ama hata hauna miguu, lakini Mungu amekupea uhai, kuna chombo ambacho unatumia pale, enda hakikisha upeleke habari njema. Alafu fungu lingine ninapo jiandaa kumalizia, Mathayo na Kiswahili inaitwa Mathayo, Mathayo, Matthew na Kimombo. Now Mathayo 28, wacha usikie kitu kingine. Hii ni hakikisho, hii ni ahadi nyingine ambayo tuliwekewa na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Mathayo ni 28 mstari wake wa nianzie 18. Yes, ili it make sense kabisa. 18 inasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hivyo Yesu tunayemwamini hajapewa mamlaka nusu. Ninaona leo watu wanang'ang'ania mamlaka kama mwaka hii Kenya. Hey! Kama huko Kenya unaona vile kuna vituko. Le, kwanza TV ikikuja ni kila kitu, sijui nini akina nani, sijui ni akina nani, ni sawa, maana hivyo ndivyo anayeelewa. Lakini Yesu mamlaka yake tayari hako nayo, na si nusu ama 3/4, ni mamlaka yote, na si duniani peke yake, mbinguni na duniani. Sikia Yesu ambaye tunayeandamana naye akasema, basi mimi na wewe. Aliambia wanafunzi wake siku hizo, leo ananiambia mimi na anakuambia wewe. Anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, hapo ndio nataka usishike sana mtazamaji. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ai! Jambo la ajabu hili. Kwa hivyo tukiamua kupeleka hii peke yake na nikulegezee kama ndio mara yako ya kwanza kusikia hili fungu, si ati utaenda uhubirie mtu leo ama umwambie na umbatize siku hiyo. We mwambie tu mambo ya kubatiza, mimi mchungaji nitakuja, ama mchungaji ambao ako karibu na wewe, hiyo kazi tutakusaidia. Lakini jambo ambalo ni la muhimu ni huyo ambaye mnayekaa na yeye anajua Mungu, huyu anayekaa kando. Nimeona watu wengi tunaenda kwanza hapa Kenya, I don't know ni mambo ya ugaidi ilikuja na nini. Hapa Kenya nimeona tabia ingine ya ajabu na ni vile sijui tutafanya. Yaani sisi hata tukiingia wapi watu wasalimianangi. Ni ngumu sana. Kwanza kwa gari ninaonanga tunaingia kwa basi. Na hata mimi sasa inabidi niingie hiyo line kwa sababu unasalimia mtu anakuangalia na sura ingine unanyamaza. Lakini niliona challenge mimi kutoka hapa wakati nilikuwa nakaa Eldoret. So natoka Eldoret napanda hizo. Imagine masaa 6 bwana. Hauongei na mtu, haongei na wewe. Si unaona hiyo na life ingine ngumu. But nilienda mahali, nimejaliwa kutembea tembea. Nilienda, nitakupatia nchi mbili nilienda. Nilienda moja ya Kongo. Kongo hao watu pamoja na challenge zao si ni wazuri. Huyo wao ukiingia kwa gari hivi na wanaongea sana sana Kifaransa, unasikia bonjour bonjour, bonsoir bonsoir, ay comment ça va comment ça va, jambo nzuri. Na kabla ingie, alafu nikaenda pia another year nikaenda Botswana. Sasa hao niliona hata si ukarimu, sijui nitaeleza namna gani. Wakiingia kila mahali ni kusalimia. Wakiingia kwa gari hivi mtu anawasalimia kabla aketi. Hiyo ionekane wapi Kenya? Niliona pale hii mambo ya kupeleka habari njema hata kama ni kwa gari ni haraka sana, lakini Kenya itabidi tukangane kidogo, unatafuta vile utatafuta urafiki na nini na mtu, kwa sababu Kenya wako sura ngumu. Hey!
Hawa ni Mungu tu atatusaidia, lakini Mungu akiamua utaweti. Na ninaona kuna wahubiri, na hawa wahubiri mimi nawaunga mkono sana. Kuna wahubiri na wana wakisimama ndani ya gari wanaingianga, na watu wako na ujasiri. Mimi naomba kuomba ile roho ya ujasiri, wanaingia hawataki kama kusikia, kama unasikia ama usikie, unasema Bwana asifiwe. Wasafiri naombea neema, Mungu awajalie, Mungu awatunze. Naomba tusome neno tafadhali, hao watu tuwaheshimu. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu yao. Na ukiwa na shilingi 10 kama leo utapatana nao ndani ya gari, wewe usijali, mupatie hiyo shilingi 10 kwa sababu anakusaidia kufanya kazi, kupeleka habari njema. Mimi nimewahi sikia mtu mmoja akihubiri kwa basi, na nikwambie huyo mtu nilijua ni Mungu anamtumia. Kama mimi aliniguza hivyo, na wale wengine ambao walikuwa hapo, na wengine nilijua ameguza kila mtu, kwa sababu alipo nao ni wazuri, ni mpaka waseme mambo ya sadaka, na hiyo mimi nakubali kwa sababu hawajatembea miguu peke yake. So tukawapatia 10, 20, 50, ni vizuri. Kwa hivyo unaona, hii ndio Mungu ametuambia. Niseme hivi nikimaliza, kama unatoka mahali popote unapokwenda na utakaposhinda ziki ya leo, tafadhali Yesu amesema enenda upeleke habari njema. Na ni hatari ukitoka kwa nyumba na si habari njema unapeleka, hii ahadi haiko pamoja na wewe. Meaning hiyo 20 nimesema inasema hivi, 20 na 20 inasema, na kufundisha kuyashika yote niliyokuambia ninyi, na tazama, sikiza hapo, nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa ndali. Kwa hivyo kutoka leo tuende na Yesu Kristo, ahadi tuko nayo. Yesu ako pamoja nasi. Yesu ako pamoja nami, Yesu ako pamoja nawe. Naomba nikutakie baraka za Mungu siku ya leo. Kumbuka kichwa chetu tuliangalia kilisema, kama ndivyo ilivyo basi nitakwenda. Kama Mungu Yesu utakuwa pamoja nami, basi nitakwenda. Basi kama Mungu utanibariki nikitoka, basi nitakwenda. Kama Mungu nikitoka tu na habari njema, miguu yangu imebarikiwa, basi nitakwenda. Ninaomba tujitoe kama watu wa Mungu, wa Kristo. Hiyo ndio kazi tumepewa duniani. Mungu hajakupatia nafasi uende pale ndio upate pesa peke yake. Hapana. Mungu amekupatia hiyo kazi na hizo privilege iko nazo, ma allowances. Wengine hata mnaendeshwa na magari makubwa makubwa. Mungu anataka umfanye awe mmoja wa ajenda yako siku ya leo. Mungu akubariki. Nataka niombe na wewe, pengine unapitia challenge, ana pengine unanga hata nini ya kuongea hiyo maneno, na umesikia message ya leo imekuchallenge na ungetaka Mungu akusaidie mahali popote, hata kama ni mwanafunzi kwa darasa uone vile utafanya, hata kama ni kitabu utaenda upatie watu. Hiyo ni kwenda na kupeleka habari njema. Naomba niombe na wewe, Mungu akubariki, Mungu hatutunze na Mungu aendelee kutulinda katika dunia imejaa na majanga. Mungu najua hata wengine ametukinga na majanga mengine kwa sababu anataka tujitoe kwake, tupeleke habari njema. Hata corona yenyewe, kuna watu pengine walipatwa na corona ikaenda tu kama pumzi. Wewe hujui ni neema, neema kubwa. Usifikiri ni ujuzi uko nao ati wa kujifunika na maski. We, ni Mungu ametulinda. Basi nitakomea hapo siku ya leo. Kama nilivyowaahidi ni kwamba kwa mapenzi ya Mungu tutakuwa nanyi juma hili. Naomba nikukaribishe kuendelea kujiunga na vipindi vyetu vya Hope Channel Kenya. Tunajikakamua kabisa kuona ya kwamba pamoja na viongozi hapa unapata jumbe za kukusaidia siku zote. Kwa hivyo jiunge nasi, hapa ndio mahali pa kubaki, na alika wengine majirani, kumbusha wengine tunaamkia vipindi vyetu mapema na saa kuanzia saa 12 kubarikiwa na neno kama hili. Basi hebu tuombe ili tuendelee kubarikiwa tunapoenda katika shughuli zetu za siku ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako ya kwamba umetuahidi kama Abrahamu, tukitoka na kwenda utatubariki, na wale ambao utajaribu mfalme Mungu kutulani nao pia utawalani. Mingi tunaomba neema, usikose mtu yeyote akuje akatulani apate laana kwako, lakini wote tunaomba wapate baraka siku ya leo. Mtazamaji ana shinda fulani, pengine ni ugonjwa. Kuna wale wanaenda kutafuta kazi siku ya leo. Kuna nyumba ambayo imelala na vurugu kwa sababu shetani ameingiza mbegu ya chuki. Kuna watoto ambao si watiifu. Baba, naomba neema katika familia hii. Naomba neema kwa ndugu na dada huyu, wabariki kweli kweli. Kuna wale ambao wanatafuta wachumba, kuna hebu Mungu kawaelekeze watafute kutoka kwako, wabariki wote. Endelea kuwa pamoja nasi, neno hili likaendelee kufanya kazi ndani yetu ili jina lako likatukuzwe. Tunaomba hayo Mungu tukiamini umetusikia na umetutendea, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Barikiwa na uwe na siku njema.